Amen. Angalau. Amen. Nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Nikiitwa nitaitika. Nitafanya kazi ya Bwana. Haleluya. Karibuni sana tukapate kusikia neno letu ya siku ya leo. Nashukuru sana kwa maana Mungu anatupenda na ako pamoja nasi. Amen. Neno letu inatoka katika kitabu cha Isaia, Isaia 5. Haleluya. Ningependa tu kama kuna mtu ako kwa kelele aingie mute na Mungu atambariki. Amen. Neno linatoka katika kitabu chake Isaia 5, kuanzia mstari wake wa kwanza. Inasema, na nimwimbie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari za shamba lake la mizabibu. Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mzabibu, kilima penye kuzaa sana. Akafanya hadaki kulizunguka pande zote, akatoa mawe yake, akapanda ndani yake mizabibu ulio mzuri. Akajenga mnara katikati yake, akachimba shinikizo ndani yake. Akatumaini ya kuwa utazaa zabibu, nao ukazaa zabibu mwitu. Na sasa, enyi wenyeji wa Yerusalemu, nanyi watu wa Yuda, amueni na wasihi kati ya mimi na shamba langu la mizabibu. Je, ni kazi gani iliyoweza kutendeka ndani ya shamba langu la mizabibu nisiyoitenda? Basi nalitumaini ya kuwa litazaa zabibu, mbona lilizaa zabibu mwitu? Haya basi, sasa nitawaambieni nitakalolitenda shamba langu la mizabibu. Nitaondoa kitalu chake, nalo litaliwa, nitabomoa ukuta wake, nalo litakanyagwa. Nami nitaliharibu, wala halitapogolewa wala kulimwa, bali litamea mibingili na miiba, nami nitayaamuru mawingu yasinyeshe mvua juu yake. Kwa maana shamba la mizabibu la Bwana wa majeshi ndilo nyumba ya Israeli, na watu wa Yuda ni mche wake wa kupendeza. Akatumaini kuona hukumu ya haki, na kumbe aliona dhuluma. Alitumaini kuona haki, na kumbe alisikia kilio. Amen. Tutafika hapo kwanza. Haleluya. Bwana bariki neno lake. Neno linaongea kuhusu wimbo wimbo wa shamba la mizabibu lililozaa matunda. Bwana apewe sifa. Na ni shamba lake Mwenyezi Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na neno linasema kwamba Mungu aliweza kuchukua shamba lake la mizabibu na kwenye kilima yani kwenye shamba lake aliweza kuchukua shamba lake la mizabibu na akatengeneza vizuri sana kama vile mkulima huwa anaandaa shamba yake. Bwana apewe sifa. Na akafanya kila kitu, akalizunguka upande zote, na nafikiri ni kufence, na akatoa mawe mawe kwenye ile shamba, na akapanda ndani ya ile shamba mzabibu ulio mzuri kabisa, na akajenga mnara katikati yake, akachimba shinikizo ndani yake, na akatumaini ya kuwa sasa utazaa zabibu, maana amepanda mzabibu tena ule mzuri. Kwa hivyo ametumainia kwamba zabibu itakayozaliwa mahali pale ni zabibu mzuri kama ile aliyopanda. Lakini anasema ya kwamba nao uliweza kuzaa zabibu mwitu. Bwana asifiwe. Amen. Shamba likaweza kuzaa zabibu mwitu. Na sasa anasema ya kwamba wenyeji wa wana wa Yerusalemu na wenyeji wa Yuda Anawaambia ya kwamba sasa wakapate kufanya uamuzi. Wakamwambia ya kwamba ni nini ambayo hakufanya kwenye shamba lake la mizabibu? Ni jambo gani ambalo hakulitenda kwa hilo shamba? Bwana apewe sifa. Na anasema ya kwamba ni kazi gani ambayo hakuweza kutenda kwenye shamba lake ambayo sasa imeweza kuzaa mizabibu mwitu badala ya kuzaa zabibu ambayo alitarajia. Na anasema kwamba alitumaini ya kuwa litazaa zabibu, lakini likazaa zabibu mwitu. Amen. Na anasema ya kwamba sasa anataka kuambia kile atakacholifanya hilo shamba lake la mizabibu. Anasema ataondoa kitalu chake nalo litaliwa, na akasema ya kwamba atabomoa ukuta wake ile ambayo alikuwa ameweka, nayo itakanyagwa sasa hiyo shamba. Amen. Na anasema ya kwamba ataharibu, wala hakuna hata halitalimwa hiyo shamba, halitalimwa tena. Na anasema kwamba mibingili ndio itamea mahali pale na miiba. Na anasema ya kwamba hata mvua ataiamurisha isinyeshe juu ya hiyo shamba. Bwana apewe sifa. Kwa maana shamba lake Bwana wa majeshi anasema hilo shamba lake ilikuwa ni wana wa Israeli na wana wa Yuda, watu wa Yuda. Bwana apewe sifa, ambao walikuwa wamempendeza, walikuwa ni kama mzabibu. Amen. Walikuwa kama mzabibu mzuri kwa Mungu, lakini walikuja wakageuka wakaanza kukaa kama zabibu mwitu, ikawa ni kilio. Amen. Ikawa ni kilio. Bwana apewe sifa. Alitamani kwamba wapate kutoa hukumu ya haki, na kumbe walifanya dhuluma kwa wenzao. Alitamani kuona haki, na kumbe ni kilio tu kilikuwa kinasikika kwao, kwa nyumba ya Israeli na watu wa Yuda. Bwana asifiwe. Na neno linatufunza aje sisi kama Wakristo? Okay, hapo mtu anaweza sema kwamba ananena kwa sababu ya wana wa Israeli na watu wa Yuda, sio sisi ananenea. Bwana apewe sifa. Lakini maneno haya yameandikwa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Tukiangalia katika kitabu chake Warumi 15. Warumi 15, amen. Nafikiri tulikuwa na hiyo chapter leo mchana. Warumi 15, kwa mstari wake 4, neno linasema, kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Amen. Mungu ameweza kunena kwa sababu ya wana wa Israeli na watu wa Yuda, na yale anawanenea yameandikwa kwa ajili ya kutufunza sisi. Amen. Yameandikwa kwa ajili ya kutufunza sisi, sisi ambao ni Wakristo. Bwana ametengeneza shamba lake vizuri, akaandaa kila kitu ambayo ilipaswa kuwa kwenye hilo shamba, lakini kilichotokea ni kitu ingine tofauti na ile ambayo alitarajia itatokea. Bwana asifiwe. Haleluya. Amesema kwamba alitamani, alidhani kwamba watahukumu hukumu ya haki wana wa Israeli na wana na watu wa Yuda, maana yeye ambaye amewaita anahukumu kwa haki. Kwa hivyo kama ameitanishwa nao, wanapaswa kuwa wanafata vile na yeye anafanya, lakini walifanya dhuluma. Bwana apewe sifa. Badala ya kutoa hukumu ya haki, walifanya dhuluma. Kulikuwa na vilio tu huko, na amepata kusema kwamba sasa ile kitu anaenda kufanya, ile ukuta alikuwa amesurround nayo hiyo hao wana wa Israeli anaenda kubomoa. Bwana asifiwe. Na hiyo shamba haitalimwa, ataamurisha na hata mvua isinyeshe juu ya hiyo shamba.
Na anasema ya kwamba halitalimwa tena hilo shamba, watu watalikanyaga. Hivyo ndivyo kulivyoweza kutokea, maana aliweza kuachilia wana wa Israeli, na ghafla watu wa Babyloni waliweza kuingia huko wakabomoa ile makuta, na waliweza kuingia na kukanyaga kwenye hiyo shamba, wakachukua wote ambao walikuwa mahali pale, wakapelekwa kwa mateka kama sawasawa na neno lake ambalo aliweza kusema. Bwana asifiwe. Wakatawanyika sehemu tofauti tofauti kama vile alivyosema. Maneno ya Mungu ni ya kweli, na maneno ya Mungu yana nguvu kama yana nguvu ikiwa kwa mdomo ya mwanadamu kama vile ina nguvu ikiwa kwa mdomo ya Mungu. Bwana asifiwe. Okay, sisi tunafundishwa tukiwa kama Wakristo tuliweza kuchaguliwa. Ukiangalia kwenye kitabu chake John 15. John 15, amen. Kwenye kitabu chake Yohana 15 neno linasema hivi. Amen. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, nanyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Hivyo utukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana. Nanyi mtakuwa wanafunzi wangu, kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami niliwapenda ninyi. Kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu, na mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu, mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi. Nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya nawaamuru ninyi mpate kupendana. Amen. Bwana asifiwe. Okay, mahali pale kwenye kitabu cha Isaia tumeona Mungu amesema kwamba shamba lake la mizabibu amesema kwamba walikuwa ni wana wa Israeli na watu wa Yuda. Na alitamani wakati alipanda mzabibu ndani ambayo ni hao hao, alitamani watoke ile mzabibu mzuri ambao wamepanda katika hiyo shamba. Mungu aliweza kupenda wana wa Israeli akawachagua kama taifa lake na anawaita mzaliwa wake wa kwanza kabisa. Akaenda akatoa mataifa mengine kwao sehemu yao, akaweza kuwaweka hao katika hiyo sehemu. Bwana apewe sifa. Na alipowaweka mahali pale, aliweza na kuamrisha pia kujengwa ile ukuta Na ukuta ikawekwa ya kuzuia mabaya yasiwapate, wevi wasiwapate, na kila kitu mbaya kisije kikawapata. Bwana asifiwe. Haleluya. Na akaweza kuzingira vizuri katika hiyo sehemu ambayo aliwaapia, ambayo aliwapeleka. Na akawawekea, akawainulia na hata walinzi walikuwa wanalinda kwenye hiyo ukuta. Bwana apewe sifa. Lakini alitarajia watakuwa watu wazuri wanaotoa hukumu ya kweli, lakini waligeuka wakakuwa watu wabaya, watu wanaodhulumu, watu ambao wanafanya wengine kuwa wakulia. Bwana asifiwe. Sasa baada ya kukaa kama ile mzabibu mzuri ambaye alifikiria amepanda ambayo ni yao, wakaanza kukua mzabibu mbaya, mzabibu mwitu. Na mahali hapa Yesu naye anatuambia kwamba yeye ndiye mzabibu sasa ule wa kweli kabisa, na baba yake ndiye mkulima. Baba yake ni mkulima kama vile tumeona Isaia 5 amesema yeye ndiye alikuwa mkulima kwenye hiyo shamba ambayo ni katika nchi ya Waisraeli. Bwana apewe sifa. Na neno linasema kwamba Yesu anasema kila tawi ambalo halitakaa ndani yake ataliondoa. Anamaanisha nini? Yeyote ambaye hatakuwa ameokoka anamuondoa, maana hiyo ni tawi ambalo halizai. Amen. Na lakini tawi ambalo linazaa ni yule ambaye ameokoka na matendo yake yanaonekana kwamba ni ya mtu ambaye ameokoka. Na huyo anasema kwamba atamsafisha azidi kuzaa zaidi, na atamsafisha kwa kupitia neno lake. Maana hapo amesema kwamba maneno ambayo amenena nao imeweza kuwasafisha na kuwafanya safi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata sisi anatunenea siku ya leo kama mzabibu wake. Yeye ni mzabibu wa kweli na sisi ni matawi yake ambayo yeye ndiye mzabibu, na tunapaswa kuzaa matunda ambayo inafaa. Tunapaswa kuzaa zabibu ambayo lilistahili kutokea. Amen. Anasema kwamba kama hatutakaa ndani yake atatuondoa. Bwana asifiwe. Haleluya. Anasema kwamba hatuwezi zaa pasipo yeye. Yaani Mungu anasema kwamba anataka tuwe na ushirika na yeye. Anataka tuwe karibu na yeye ili tupate kuzaa. Bwana apewe sifa. Tukapate kuzaa kama ile zabibu ambayo alihitaji. Amesema kwamba kama hatutazaa atatutoa, atatukata. Maana hatuwezi zaa kama hatuko ndani yake. Hatuwezi letea Mungu mazao mazuri kama hatukai ndani yake. Lazima tukae ndani yake, lazima tukue karibu na yeye, lazima tusikie maneno yake na kutimiza. Amesema maneno yangu yakikaa ndani yenu, yote mtakaloliomba nitatenda. Tunaposikia maneno yake yakae ndani yetu na kutimiza, yote tutakayomuomba atatenda. Lakini kama hatutaki kusikia maneno yake, kama vile hao walivyofanya, tunazaa zabibu mwitu, tunakuwa ni kama wenye wamezalika kuwa zabibu mwitu. Na tumeona mahali pale amesema ni nini atakalolifanya. Bwana apewe sifa. Amesema ya kwamba tukirudi kwenye hiyo kitabu cha Isaia, amesema kile ambacho atafanya hilo shamba kama halitazaa, kwa sababu halikuzaa, anasema kwamba amen. Turudi hapo Isaia 5. Amen. Amesema ya kwamba mstari wake 5, haya basi sasa nitawaambieni nitakalolitenda shamba langu la mzabibu. Nitaondoa kitalu chake, nalo litaliwa, nitabomoa ukuta wake, nalo litakanyagwa, nami nitaliharibu, wala halitapogolewa wala kulimwa, bali litamea bingili na miiba, nami nitaamuru mawingu yasinyeshe juu yake.
Maana shamba la mizabibu wa Bwana wa majeshi, amen, amesema kwamba kama halitazaa hilo shamba, naye anaenda kuiwachilia sasa. Kama ni ile makuta ibomolewe, ni makuta mingi Mungu ameweka katika maisha yetu. Wakati tulikuja katika hii nchi ya Saudia, si kwamba ni sisi tunajilinda, ni yeye anatulinda. Ametuzingira kila wakati na makuta yake. Familia zetu tuliacha Kenya, tunasikia wakiwa salama. Ni yeye amewawekea ulinzi, kama vile alikuwa amezingira ile shamba la mizabibu na kwa kujengea kabisa vile ambavyo hakuna mabaya inaweza ingia kwenye ile shamba. Hivyo ndivyo ametuwekea na ulinzi. Sasa kama hatutasikia maneno yake, kama hatutafanya vile ambavyo anasema, haya ndiyo atakayoifanya. Na ni jambo mbaya Mungu akikutupa. Ni jambo mbaya Mungu akikutupa. Bwana asifiwe. Amesema hawa alitamani kwamba ataona wakitoa hukumu ya haki. Kumbe walitoa tu dhuluma, kudhulumu wenzao. Mtu pengine kasehemu kake kale alipewa, alienda akisongeza na akatoa na jirani yake mahali pake. Akamsukuma sukuma na huko. Bwana apewe sifa. Pengine mmoja aliweza kubarikiwa sana, akaona sasa yeye ndiye anaweza, akadharau na huyo mwenzake mwingine. Hiyo ni dhuluma. Na sisi Wakristo hivyo ndivyo tulivyo. Yesu akasema, atasema siku hiyo, nilikuja nikiwa na njaa, hamkunipa ya kula. Nilikuja nikiwa na kiu. Anatumia wanadamu kama sisi. Mambo ni mingi ambayo tumeachwa tupate kufanya, ambayo inakaa ni kama mazao tunamletea Mungu. Amepanda tunda la pendo ndani yetu kwa Roho wake Mtakatifu aliye ndani yetu. Lakini hata huyo Roho hatutaki kumsikia anaponena na sisi. Tumekuwa tukimjeruhi, tumekuwa tukimdhihaki. Tumechukua mambo yote kama yetu, si kwamba ni Mungu alitupea, si kwamba ni Mungu ndiye kiongozi wetu. Wenyewe tunataka tujiongoze, wenyewe tunataka tufanye ile ambayo inatufurahisha, bali sio ile inafurahisha Mungu. Tunapotoa hukumu, hatutoi hukumu ya haki, ni hukumu ambayo ni ya kufinyilia wenzetu. Hakuna mtu ana haja na mwingine. Hivi ndivyo hao watu walivyokuwa. Ni vilio tu, vilio tu. Unakuta mtu kama ni kiongozi, unakuta maskini anakuja kutoa, anakuja na amewekewa sheria mahali pale, lazima atoe pesa kiwango fulani, hana. Na huyu ambaye ni kiongozi atatoka hapo apande ndege na aende zake, atatoka hapo apande gari na hata atapita ule maskini kwenye barabara na hata kummwagia maji kama kulikuwa ni wakati wa mvua. Kama ni vumbi atamwagia na hata vumbi na aende, hata hawezi mpatia lift. Hiyo ni dhuluma. Hivyo ndivyo Wakristo wako. Badala ya furaha, kilio ndio inasikika. Amen. Amen. Kwa hivyo tukiangalia Warumi 15, neno liliweza kutuambia kwamba tusifanye mambo ya kutupendeza, tufanye mambo ya kupendeza wenzetu, maana Mungu anampenda huyo ambaye unamchukia. Wewe ni kama nani umchukie sasa? Ikiwa Mungu anampenda na wewe ni mwana wa Mungu, itakuwaje unachukia yule Mungu anapenda? Haitupasi kujipendekeza kwetu sisi wenyewe kujipenda. Tupende majirani wetu, tupende majirani zetu, tupende wenzetu, Wakristo wenzetu. Ni jambo nzuri kama nini Mkristo anaposaidia Mkristo mwenzake. Amen. Kristo hakujipendeza, hakujipenda, akatoa mwili wake kwa sababu yako na kwa sababu yangu, akapata kuwa mzabibu ule wa kweli ambayo ni wa Mungu, roho ambayo inajali wengine.
Hiyo ndio roho ambayo Mungu anataka. Tunapojali wenzetu tunazaa zabibu nzuri ambayo Mungu anataka. Lakini wakati tunaona wenzetu kama sio watu, tunazaa mizabibu mwitu. Amen. Yesu alidhihakiwa kwa sababu yako, kwa sababu yangu. Akatukanwa kwa sababu yako, kwa sababu yangu. Yeye alikuwa ni kondoo ambaye hana hila, dhabihu ya Mungu kabisa, ambayo hajatenda dhambi, hakuwa ametenda dhambi yoyote, lakini aliweza kuitwa mwenye dhambi kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Akawa kama mzabibu wa kweli kabisa wa Mungu, wa kupendeza Mungu, Mungu akiwa ni mkulima. Sasa wewe amekuita kama tawi la hili zabibu ambalo ni Yesu Kristo. Sasa mbona tunazaa mizeituni mwitu badala ya kuzaa, mbona tunazaa zabibu mwitu badala ya kuzaa zabibu nzuri kama ya zabibu yenyewe ya kweli? Hayo yaliandikwa kwa sababu ya kutufundisha jinsi ambavyo tunapaswa kuwa, tuhukumu hukumu ya haki, tupende wenzetu kama vile sisi wenyewe tunajipenda. Amen. Tumekuwa tukifundishwa katika Mathayo 13, mahali pale panaongea kuhusu yule mkulima pia aliyeweza kulima shamba lake na akapanda, na baada ya kupanda mbegu kuliweza kutokea na magugu. Magugu ikamea, ngano inamea, magugu inamea. Hiyo ni mwili wa Kristo. Magugu inazidi kumea, ngano ikiendelea kumea. Bwana apewe sifa. Siku ya mavuno inakaribia, wapendwa. Wacheni tuzae zabibu mzuri ambayo ni kama ile Mungu alipanda, zabibu wa kweli Yesu Kristo, ambaye ndiye mfano wetu. Tumuige yeye. Tutamani kufanya yale ambayo alifanya. Amesema maneno yake yakikaa ndani yetu, tutazaa. Tutaomba kile tunataka, atatupatia. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni wengi wanatamani kusikia yale tunasikia, lakini hawana wa kuwaambia. Bwana apewe sifa. Heri sisi ambao tunasikia maneno ya mambo ya haki ambayo wengi walitamani hawakusikia. Na sasa baada ya kusikia maneno ya haki, hatufanyi ile haki ambayo tumeweza kusikia. Bwana asifiwe. Tunatakanga kufanya ile ambayo tunataka, tunatakanga kusikia ile ambayo tunataka kusikia. Lakini ikifika sasa ni kusikia maneno ya Mungu, afadhali kuwe na uadui. Sasa kama hatutasikia maneno ya Mungu, tunataka kusikia ya kwetu, Mungu naye atatuachilia. Hatuwezi zaa kama hatuko ndani yake. Ukiwa ndani ya Mungu lazima uzae mazao ya Roho Mtakatifu. Matunda ya Roho Mtakatifu inapaswa kuwa inaonekana ndani yetu, kuonyesha kwamba tunazaa kama vile zabibu wa kweli Yesu Kristo alivyoweza kuonekana kuwa zabibu wa kweli. Nasi tunapaswa kuzaa matunda ya Roho Mtakatifu, inapaswa kuwa inaonekana. Bwana asifiwe. Amen. Tunapaswa kuwa tunazaa. Upendo unapaswa kuonekana, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Yanapaswa kuwa yanaonekana ndani yetu, maana ni matunda ambayo Roho anazaa akiwa ndani yetu, ambayo inatusaidia kukaa kama tawi ambalo limezaa matunda kwa Mungu, yamezaa mzabibu ambayo ni mzabibu ule mzuri wa kweli. Bwana apewe sifa. Haleluya.
Amen. Tumekuwa tukihubiriwa sana mambo ya upendo, na hilo ni mazao ambayo inapaswa kuwa inaonekana katika shamba la Mungu. Upendo. Amen. Nitasoma kitabu chake Yohana wa kwanza sura yake 5. Kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Katika hili twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu, tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Kwa maana huko ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, imani yetu. Hiyo imani yetu. Mwenye kushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Huyu ndiye. Amen. Amen. Acheni tufike hapo. Tumepata kuambiwa ya kwamba kila mtu aaminie kwamba Yesu Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Kama unampenda Mungu, unampenda Yesu ambaye amezaliwa na Mungu. Kama unampenda Mungu, unampenda na ndugu yako ambaye amezaliwa na Mungu. Umezalika kwa imani kama vile umezalika kwa imani, kwa kumwamini Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kama tunapenda, tunaambiwa ya kwamba kama tunapenda wenzetu wenye wamezaliwa na Mungu kama vile tumezaliwa na Mungu kwa njia ya imani, tunampenda Mungu. Lakini kama hatuwapendi, hatupendi Mungu. Na pia tumeambiwa kushika amri zake. Pia tunapaswa kuwa tunashika amri zake. Amri zake ni gani? Hizo ambazo tumeona katika kitabu chake Yohana 15. Bwana apewe sifa. Hiyo ndio amri mpya tuliyopewa. Bwana apewe sifa. Amen. Amri ambayo tulipewa, Yesu anasema hapo mahali tulikuwa Yohana 15, kwenye kuanzia mstari wake 10, mukizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hiyo ndiyo amri. Bwana apewe sifa, ambayo tunasoma kwenye First John, upendo. Bwana asifiwe. Upendo. Hiyo ndio amri ambayo tunaambiwa sio ngumu, sio ngumu. Mkizishika amri zangu gani? Upendo. Kwa maana kama ukisema ni hizo zingine, tuliona yule mzee, yule jamaa alienda akaambia Yesu ameshika amri zote, aliambiwa bado kuna ile umebakisa, huwezi fanya yote. Bwana asifiwe. Hawezi. Lakini kuna moja tu tuliletewa ambayo inarahisisha kila kitu, ambayo ni upendo. Bwana asifiwe. Upendo. Na hii ndio tunaambiwa na kuzishika amri zake. Amri gani? Upendo, amri ambayo tuliachiwa. Kwa maana huko ndiko kumpenda Mungu. Unapopenda ndugu yako, unapopenda dada yako, wazazi wako. Amen. Verse 3, 1 John 5. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Gani? Upendo. Penda mwenzako, toa hukumu ya haki kwa mwenzako. Amekosa, hata wewe huwa unakosa. Bwana apewe sifa. Muone kama vile wewe unajionanga wakati ile umemkosea mwingine. Kwa sababu unapomchukia na Mungu anampenda. Sasa wewe unapenda nani? Kama unachukia huyo ndugu yako mwenye unamuona, Mungu mwenye haumuoni unaweza mpenda? Hauwezi. Na kupendana, hiyo ndio inaleta kuzaa mazao kwenye shamba la Mungu.
Tusizae zabibu mwitu, tuzae zabibu ya kweli kama yule ambaye ametuzaa Yesu Kristo. Kwa imani ametuzaa kama zabibu wa kweli, na sisi tupate kuzaa zabibu ambayo ni ya kweli. Na hiyo ndio kushinda ulimwengu, imani yetu. Bwana apewe sifa. Umeokoka eh? Okay. Bwana apewe sifa. Amri gani mnafata? Upendo. Umeshinda ulimwengu. Bwana apewe sifa. Amen. Upendo unafunika wingi wa dhambi. Upendo unaleta mazao kwa Mungu, maana yeye ni upendo. Ametuzaa na sisi tukapendane, tukapate kuzaa kila ambacho alitarajia. La sivyo, kuna wakati inatungoja ya kukusanywa wale ambao tutazaa mizabibu mwitu, wale ambao tutakuwa tumezaa ni kama magugu katikati ya ngano. Amen. Mimi nitafika hapo. Bwana wabariki sana. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunasema ni asante Bwana kwa ajili ya upendo wako ulioweza kutupenda nayo Baba. Tunasema ni asante hata kwa ushirika ambao umezidi kutushirikisha nayo Jehova, unazidi kutuelimisha kila siku kwa siku kwa ajili ya upendo unayotupenda nayo. Wako wengi Bwana ambao hawapati wa kuwanenea Jehova Jire, bali sisi umetubariki Baba, kila wakati unasimamisha mtu Baba ambaye anatunenea neno lako Jehova, kama vile imeandikwa, tutaishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo katika kinywa chako. Na Baba, tunaomba neno lako likawe la kutubadilisha Jehova, tusije tukawa tu wasikiaji, bali tu wasikiaji na watendaji wa neno lako, maana umesema naye shika amri zako, huyo ndiye ambaye anapendezwa na wewe, huyo ndiye ambaye atazaa ya matunda yale unayohitaji Jehova. Iwapo ni mzabibu, atazaa mzabibu wa kweli, bali si mzabibu mwitu. Asante Jehova kwa kuwa unaenda kutuwezesha, maana wewe ni mwaminifu. Bariki kila mmoja wetu Jehova, ukazidi kutushika mkono na kutuongoza kwenye njia zako za haki kwa utukufu wa jina lako Bwana. Na ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini.